Haya mtazamaji, karibu tena. Tuendelee na Darubini ambapo kundi la viongozi wa kike linawaomba maafisa wa polisi kuwa watulivu na kudumisha sheria wanaposhughulikia maandamano. Wakiongozwa na Dr. Jennifer Riria, viongozi hao wanaonya kuwa ukatili wa polisi unaweza kugawanya nchi na wanahisi huduma ya kitaifa ya polisi kuzingatia umuhimu wa kulinda maisha. Huku taifa likitarajia wimbi lingine la maandamano dhidi ya serikali, shinikizo zinaongezeka kwa mashirika ya usalama nchini kuwa watulivu na kutotumia nguvu kupita kiasi.
I'm calling on the police. Could they exercise restraint? Could they just guard the population, guard the property so that the properties, but don't shoot. Don't shoot our children.
Viongozi wanawake wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Eco Network Africa, Dr. Jennifer Riria, wanasema inasikitisha kuona waandamanaji vijana wakiuawa.
Nobody understands the pain of a mother when a child is taken away, and especially unjustly. It is incomprehensible.
Dr. Riria anahimiza rais kuingilia kati na kuhakikisha polisi wanawajibika.
We urge and plead with His Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Armed Defense Forces of the Republic of Kenya, to reign on all uniformed forces and call them to order and respect of the rule of law.
Aidha, Dr. Riria anahimiza kutengwa kwa siku ya kitaifa ya maombi chini ya uongozi na viongozi wa kidini.
Further, we call on His Excellency the President to declare a national day of prayers, healing, and repentance. Mothers and women of Kenya are ready and willing to stand with all leaders willing to restore peace and calm.
Akiunga mkono nadharia ya haki ya kuandamana, Riria amehimiza vijana kuandamana kwa amani, akisema kila mtu ana jukumu la kuhakikisha mambo yako shwari.
I think that the